Takriban kilomita 5.75 ambazo gharama yake inaenda karibia mpaka kwenye bilioni 4.0 ikiwemo fedha za usimamizi. Na gharama nani, muda wa kutekeleza mradi huu tunategemea uwe miezi 8 mpaka 10. Kwa hiyo tunategemea kuanzia mwezi wa 3 mwaka ujao 2022 na mingine mwezi wa 5 itakuwa basi miradi hiyo imekamilika. Katika usanifu huo tulivyofanya, kama hakutokuwa na tatizo lolote, basi miradi hii tunategemea ikamilike kwa wakati, kwa sababu tunavyotoa miradi pia tunawashirikisha wakandarasi na wao waseme wataweza kufanya kazi hiyo kwa muda gani, na tunaona kitaalamu kabisa kama hakuna tatizo huo muda unatosha, kazi hizo ziwe zimekamilika. Na tena tunategemea kwa usimamizi mzuri kazi hizi zitakamilika kabla ya muda huo ambao umewekwa kimkataba.
Na hizi barabara tunaamini ni barabara ambazo zina mahitaji makubwa. Tunafahamu bado ziko barabara nyingi zenye mahitaji makubwa, na mkakati wetu ni kwamba tutakapomaliza miradi hii ya sasa tutachagua tena barabara zingine kwa kipaumbele. Kwa hiyo tunapokuja kuanza kujaziliza kuhakikisha kwamba tunasema let's say barabara ambayo inatoka Buzuruga Mwananchi Mahina Kati labda ina kilomita 3.8. Tukiweza kujenga kila mwaka kilomita 1, maana yake ni kwamba tunatamani walau kwenye kila kata hizi chache tutakazozichagua, walau zilizopungua kata 10, basi tuwe tumejenga sio chini ya kilomita 2 za lami au kilomita 3. Haya yatakuwa mafanikio makubwa sana kwenye sekta ya miundombinu ya barabara.
Katika hili naona itakuwa bora zaidi, bora zaidi, kwa sababu tumesumbuka sana, tumeteseka sana, lakini hapa naona itafaa sana.
Tunachowashauri kama wameamua kututengenezea barabara wananchi, watutengenezee barabara yenye nini, yenye ubora, lakini sio bora tu kuwalizisha wananchi kwamba tunawatengenezea barabara alafu hususan baadaye wanatutelekeza. Basi wawe waaminifu, kama vile sisi wanapokuja kutuomba kula tunakuwa waaminifu kuwapa kula, isiwe zile kula zetu ziwe zinawasaidia wao, sisi wananchi tunafanyaje? Tunadidimia. Hiyo ndio ushauri wangu kwa wananchi.
Kwa jina naitwa Engineer Godfrey Wandi, natokea kampuni ya Nyanza Roadworks, ndio mkandarasi ambaye amechukua tenda hii ya ujenzi wa hii barabara, na tunaiahidi kuianza kwa wakati na kuikamilisha kwa wakati kama jinsi ilivyozungumzwa.